Jana wameoa juzi, wamekunywa pombe, wanalala chini ya kitanda, mama analala juu ya kitanda. Hapo iko boma kweli?
It is wrong. It is evil. It is wicked.
Wanasherekea saa hii.
Tempers were flaring.
Hata wamama walikuwa wanalalamika.
Mimi nataka kuwaomba msamaha nyote on behalf of the government of Kenya.
The current parliament we have is an impotent parliament.
A cry from the bar.
Kwa nimefika mpaka mahali ukiona tu gari ya yellow hivi imeandikwa Tusker, mate inaanza kumwagika.
Tutapata matatizo.
Mimi nataka kusema shetani ashindwe. Yeah. Shetani ashindwe.
Yeah. A drinking nation.
Huyu President William Ruto ndio rais ambaye atatatua shida ya maji.
Na spirit ndio shida iko.
Mimi nilipima hii Kenya, nikapima, nikapima vile ilikuwa naelekea.
Wamechukua advantage ya sherehe.
Kama mtu anafanya biashara ambaye inaua watoto wetu, we are saying no.
Or is it a drunk nation?
Sionjangi pombe kwa hii mdomo yangu.
So mahali ilikuwa imesimama, jameni.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie. The judgment had come.
Anyone who murders people, what does the law say? They should be behind bars.
And the question was, which bars?
Merchants of death.
If you have made money na kuuzia watu poison, hata Mungu yule ako juu mbinguni umelaaniwa na yeye.
But the business that kills people, that is not business.
Our champion.
Anaitwa nani? Anaitwa Riggy G.
Tumekuta hakuna kitu, hata kwa store panya amepotea, hakuna kitu ya kukula.
Riggy G.
Amenipa kazi hii ya kung'ang'ana na ile pombe inaua watu. Tuendelee tusiendelee?
Serious faces.
And the problem has evolved into a serious national security threat.
Watu wamekanyangwa kidogo, wamekanyangwa kidogo.
Vijana wengi hata kusimama ni shida.
Atupeleke kwa mwenye kumuuzia. Mambo ni matatu.
Serious blame.
I want to apologize because it is because of laxity of government and because of corruption that our young people are addicted.
And a generation to be fought for.
Not to the death of our children. Our male child must live.
Na lazima ufunge hiyo club.
Ama atuambie yeye ni Yesu ambaye alibadilisha maji ikakuwa pombe.
And money
I am a witness that there is a problem and we have to solve it.
Is to blame.
Wanakula pesa ile kidogo vijana wetu wanatengeneza hata kwa mjengo, yote inaishia kwa mifuko zao.
Have a sober day, will you?
Si niliwaambia hii maneno nitanyorosha? So nyinyi relax, mambo iko sawa.
Harun.
Tumekubaliana, nyinyi kazi yenu ni maombi, muache pombe.
Waing'a. Waing'a.
By the way,
Kukanyanga mwisho kabisa, kabati kabati, kaende kaende.
Now let's keep the fire burning for this county.
Tutazima mambo ya pombe.
We are told Satan comes to steal, to kill, and to destroy. And hasn't he done that to the male child?